Welcome Muthoni, aha, karibuni sana. Tuko hapa tunaendelea na maombi, tunaendelea na kuita Mungu kwa ajili ya Kenya, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kanisa, wamama, wazee na watoto. Kama vile unavyoangalia, hii ni msitu. Kutoka hapa kwenda hivi wanyama wako pande ile ingine, na pande ingine town iko chini pande ile, lakini lazima tuchukue Probox ya 200 ili turudi pande ile ingine. Na tunaendelea vizuri pande hii na tunafurahia na tunaenjoy kuita Mungu. Sivyo? Lakini tutoke pande hiyo sasa, turudi pande ingine ndio ili tuweze kuongea jambo la maana sana. Sasa niambie. Sawa, leo wacha tuangalie kitu kidogo kuhusu maisha ya Mkristo, maisha ya mtu ambaye anajiita Mkristo. Nataka niongee na watu kuhusu maisha ya mtu anayejiita Mkristo, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijiita Wakristo. Tunasema sisi ni Wakristo, sisi ni watu ya Mungu, lakini pamoja na hapo, wakati majaribu yanapokuja, tunalemewa na kusukuma maisha, tunalemewa kabisa na kujiendesha, tunalemewa na kusimama na kusimamia wokovu wetu. Tunakuwa tunalemewa na ile tunasema ya kwamba Ukristo wetu uko wapi? Hata watu wa dunia, watu wa filamu, watu hawa watu hawajaokoka wanakuwa wakijiuliza, nyinyi mnasema mmeokoka, mnasema Yesu ni Bwana, lakini wakati ambao majaribu imekuja kwenu, changamoto zimewafikia, amusemi, amutuonyeshi umuhimu wa kuwa Wakristo. Okay. Swali hiyo umeuliza Wangari ni mzuri, lakini na ile imeulizwa na dada ni Wangechi. Ya, ni mzuri, lakini kuna kitu nataka nikujibu hapo katika hiyo swali, na labda sitaingia sana katika ndani ya hiyo swali, lakini kuna jambo kidogo nataka nikujibu kupitia maandiko. Mshawahi jiuliza kuhusu haya maandiko inasema, iko katika Job 14, Ayubu 14 mstari wa 7 hapa kuteremka mpaka 8, na inasema kuhusu, inaongea juu ya kitu ambaye ni mtu ambaye amekata tamaa, mtu ambaye amekata tamaa, mtu amefikisha maisha yake pale na akaona kana kwamba hawezi akaendelea. Na huyu mtu ameokoka, anasema ni wa Mungu, anasema anajua Mungu, anasema maandiko, anasema Biblia, anaenda kanisani kila Sunday, katikati ya wiki anaenda kanisani, anaenda kuabudu. Mshajiuliza mambo kama hayo? Kama sasa hii swali unaniuliza dada Wangechi, ninaweza nikakujibu. Hii maandiko inasema, kwani yapo matumaini ya mti kuwa ukikatwa bado utachipuka, utachipuka mara ya pili. Na mti ukiwa umekatwa, ni kumaanisha ya kwamba haujang'olewa na mizizi yake. Kwa hivyo wakati mvua itanyesha ama wakati ile mizizi itachukua harufu ya maji, yule mti utaanza kuwa na zile chipukizi, utaanza kuchipuka, utaanza kumea tena, utaanza kutokelezea hapa kwenda pale, na utarudi tena hali ile ya kawaida. Na mimi tuseme wewe ni Mkristo na hizi changamoto zimekukamata, unaweza ukazi-overcome kwa njia gani ili ya kwamba ule Ukristo wako, wale watu wako pale kando yako wakiangalia waseme enyewe huyu ni Mkristo kwa sababu changamoto amekuwa nazo mingi, lakini pamoja na hizo changamoto ameweza kuzivuka kwa sababu ako naye Mungu ndani yake. Nataka nikuambie jambo, hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu. Ile kitu tumekosea sisi kama Wakristo ni kupimia Mungu, kuwekea Mungu mipaka, mipaka ya kufanya kazi. Tunakuwa tunawekea Mungu mipaka ya kufanya kazi na kuona kana kwamba Mungu hawezi akatutendea yale mambo ambayo tunataka tutendewe. Lakini kumbuka wakati ule wa kwanza, wale ambao walikuwa kule hawakuwa wamesoma kama sisi, hawakuwa wamesoma, hawakuwa wamefanya mambo mingi kama vile tumefanya siku ya leo, hakukuwa na maendeleo kama ile iko siku ya leo. Lakini kitu walifanya ni kuamini. Waliweka imani na wakaamini ya kwamba huyu Mungu tunayemsikia, huyu Mungu tunayemuomba, huyu Mungu tunayemuita, lazima ataitika kwetu. Na nyinyi nataka niwaambie ya kwamba kabla hujachukua hatua yoyote ya kurudi nyuma, kabla hujachukua hatua yoyote ya kusema ati Mungu hafanyi kazi, wewe si kwanza uweke imani. Kwanza ushaita Mungu mkutano, mkakaa chini na Mungu kwa mkutano, ukamuita kwa mkutano kidogo, mkakaa pale pembeni, ukamuuliza maswali Mungu.
na akakosa kukujibu. Mungu ako mahali popote pale unapomuita. Lakini pia niwaambie jambo ni kwamba vile mnavyonisikiliza, niwaambie jambo fulani. Dhambi zetu zinatutenganisha na Mungu. Kwa sababu unatenda dhambi na umechukulia dhambi ni kama kawaida tu, ni kama breakfast, ni kama lunch, ni kama dinner. Wewe kutenda dhambi kwako ni kawaida tu. Unatoka hapa unadanganya, unatoka hapa unaambia mtu, unatoka pale unafuruga wengine kule, unatoka hapo unachanganya wengine kule, unajipaka paka matope, unakaa ni kama mtoto kandogo. Na kumbuka mtoto mdogo hawezi valishwa mavazi ya nguo nyeupe, nguo za white, hapana, atajichafua. Atakapovalishwa mavazi ya nguo nyeupe ataenda pale kwa matope, atajichafua chafua, atakuwa mtoto ambaye mchafu sana. Kwa hivyo naye Mkristo ambaye anarudi nyuma kila wakati, anakasirika kila wakati, analemewa na mambo yake kila wakati, analemewa na kuita Mungu wakati majaribu na changamoto zimekuja mbele yake, huyo ni kama mtoto mchanga, mtoto mchanga kabisa. Na sisi tunatakiwa tukue matured, tumachue, tukue Wakristo ambao wamemachua, tukue Wakristo ambao wamekomaa. Komaa katika Ukristo, komaa katika neno la Bwana, komaa katika kusoma maandiko na kupata revelation, komaa katika kuomba. Unaombanga mara ngapi kwa siku? Unaombanga mara ngapi usiku wa manane? Wewe komaa, ni mara ngapi umeacha chakula kwa ajili ya Mungu? Unasema leo sitakula, nitakaa nisubirie wema wa Mungu, nitakaa niombe Mungu, nitakaa niongee na Mungu. Ni mara ngapi? Sasa tukomae. Ile kitu tumekosa sisi kama Wakristo ni kukomaa. Hatujakomaa kabisa, hatujakomaa. Kwa hivyo tunatakiwa tukomae, tukomae kama Wakristo, na ile neno la Mungu likuwe ndani yetu, ligrow, likuwe na mizizi, likuwe na matunda, ili ya kwamba hata wale wengine wako pale nje wakaweze kusoma barua kwetu na kusema huyu ameokoka. Si lazima wewe utoe ushuhuda. Ushuhuda mzuri ni yule ambaye watu wengine pale kando wanakuangalia na wanasema enyewe huyu mtu ameokoka, huyu mtu anamjua Mungu, huyu mtu tabia zake zinaendana na Mungu. Hata yule Petero, wakati Yesu kule anakamatwa, anaingizwa kule, anatolewa kule, Petero anatokelezea pale, anaenda kuona watu wakikokota moto pale, wakiota moto, anaenda kuota moto na wao. Lakini wanapomwangalia wanasema, na huyu anakaa kama Yesu, huyu anakaa kama mmoja wa wale wanaotembea na Yesu, kwa sababu muonekano wa Petero ulikuwa kama muonekano wa Yesu, kwa sababu Petero, ile neema iliyokuwa ndani ya Yesu ilikuwa ndani ya Petro, kwa sababu katikati ya Petero na Yesu hakukuwa na unafiki. Sisi wa Kristo, ile kitu imetusumbua ni unafiki. Unafiki. Hata mavazi yako dada, unapotembea unavaa vitu zinakaa kama handkerchief na unasema unatokelezea tauni. Wale watu wako kule nje, ni barua gani watakaosoma? Watoto wako chini yako, ni kitu gani watakaosema na kusema nataka nimwige huyu mfano wake, nataka niige huyu mfano wake. Matamshi yako ile unapotamka maneno yako unapokuwa mbele ya watu, ni nini unapoongea, unachoongea inaweza ikafundisha watu wengine walio chini yako, ama watu wengine bado hawajaokoka wanataka kuokoka, inaweza kuwafuta ili wakuje wakuige, wakuje wakufuate waokoke. Sikiliza nikuambie kitu, kama umeokoka simamia wokovu wako. Mwanaume akue kama mwanaume, mama akae kama mama. Mbinguni ni mbali, mbinguni ni mbali sana, mbali sana mbinguni. Kwa hivyo hebu angalia aliye karibu na wewe, huyu aliye hapo karibu na wewe, muulize wewe, Mungu akikuja tutakuacha hapa ama tutaenda na wewe? Mungu atakakuja kama sasa hivi, tunaweza tukakuacha hapa ama tutaenda na wewe? Kwa sababu sasa kwa sababu hii kitu inafurahisha wakati mwingine, lakini pia wakati mwingine inaumiza. Kwa hivyo ndugu na dada, ninataka niwaambie ya kwamba turudi katika Ukristo, turudi katika njia za kweli za Mungu. Na kabla hujasema nimelemewa na hii, nataka kuenda msaada kwa wanganga, nataka kurudi kwa maisha ya kiulimwenguni, kabla hujalia sana, kabla hujaenda kuombewa, hata huko mnaendanga kuombewa, kabla hujauliza misaada kule kwa watu ambao hawafai, wewe na Mungu uhusiano wako uko namna gani? Amos chapter 3 verses 3, can two walk together unless they agree? Watu wawili wanaweza tembea pamoja kama hawajuani? No, hakuna. Hawezi akaenda pamoja kama hawajuani. Lazima Tuwe tunajuana mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe vile tunajuana, ili sasa tuweze kutembea pamoja na tuweze kusimamia kusema tunajuana. Kwa hivyo nikimalizia, ninataka niseme ya kwamba kabla tujaingia kwa maombi, nataka niseme ya kwamba tujue Mungu ni nani na ako na thamana gani kwa ajili yetu. Mungu mapenzi yake ni gani kwetu, na tujue value ya Mungu, na tupatie Mungu nafasi akaweze kutuhudumia, kwa sababu tushamnyima Mungu nafasi mara nyingi, tushamnyima Mungu nafasi kwa sababu tunampimia. Achilia Mungu, wacha Mungu afanye kazi yake. Mungu apimiwi, baraka za Mungu hazipimiwi. Acha Mungu afanye kazi yake. Na kama ni familia yako na mke wako ama watoto ama mzee, kuna shida katika familia, kabla hujaenda kuuliza ushauri kwa watu ambao hawafai, kwanza enda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nimekuja na ninataka ushauri kutoka kwako. Nataka urekebishe familia yangu, nataka urekebishe mtoto yangu, nataka urekebishe mke yangu, nataka hii mzee irekebike, hii mama irekebike, nataka kazi yangu. Muhusishe Mungu. Include Mungu katika maisha yako, husisha Mungu katika mambo yako, na hapo ndipo Mungu atakapokusaidia, hapo ndipo Mungu atakapokuonekania, hapo ndipo Mungu atakaposimama na wewe. Kitu ingine ambao ninataka niongee ni ya mwisho, ni kuwa na wasiwasi na Mungu. Watu wengi jameni, tumekuwa na wasiwasi sana na Mungu. Ati kana kwamba ni kweli nimeomba na Mungu ananisaidia, nimetubu, lakini Mungu atanisamehe. Nimetoa sadaka, nimetoa fungu la 10, nimetoa pesa nyingi, nimetoa hii na hii, lakini Mungu atanisamehe, Mungu atanisikia. Hiyo wasiwasi. Kumbuka maandiko inasema katika Psalms, Zaburi inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Mjinga amesema kwa moyoni mwake hakuna Mungu. Basi mjinga ni nani? Mjinga ni yule ambaye ako na wasiwasi na Mungu. Mjinga ni yule ambaye anapimia Mungu. Mjinga ni yule ambaye anaona ni kana kwamba Mungu hawezi akatenda. Nataka niseme ya kwamba Mungu akusaidie na Mungu akuonekanie. Inua mikono yako kwa dakika moja na ufunge macho yako, tuongee. Wale tuko Facebook, wale tuko online, wale tuko wapi na wale tuko hapa, tuamini kitu moja ya kwamba Mungu atatusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako kwa ajili ya wapendwa wote. Naomba ukawasaidie na ukawaonekanie. Naomba leo hii ninaomba imani ikaongezeke katika maisha yao, imani ikawe ya kudumu katika jina la Yesu Kristo. Wasamehe pia dhambi na makosa, kwa sababu wengi hawana imani. Naomba ukawasamehe dhambi na makosa na Mungu ukainue imani yao ili wakaweze kufanya kazi bila wasiwasi. Mungu asaidie katika jina la Yesu Kristo. Wale hawajaokoka hapa, ninaona watu 50 hawajaokoka. Kwa hivyo nataka mtokelezee, usimame mahali umeketi. Hakuna kulazimishwa, hakuna kutajwa jina. Kuokoka ni kujitokelezea, kupenda kwako. Uamuke, tuombe hii ombi ya wokovu, tuokoke na Mungu atawasaidia na Mungu atawaonekania. Asante sana, pigeni makofi kwa ajili yao. Tupigia makofi, pigia makofi pia, wapigie makofi, pigia makofi pia. Asanteni sana. Usikuje mbele, simama hapo tu. Hapo ndipo tutaweza kuomba. Twende mbele za Mungu. Na wale tuko online pia, kama hujaokoka na ungependa kuokoka, unasema hii mzigo imekuwa mzito kwangu na inapenda Yesu asimame na mimi. Bado hamjatosha, kumebakia hao ni wangapi? Hesabu, nihesabie. Bado hamjatosha. Kwa hivyo hamjatosha. Kwa hivyo karibu sana, karibu sana. Sawa sawa. Kwa hivyo ninasema wale tuko online na bado hujaokoka, ungependa kuokoka pia, njoo mbele za Mungu. Unganika nasi tukiwa mahali hapa katika prayer center, na wewe ukiwa huko, na naamini ya kwamba Mungu atakusaidia na Mungu atakuokoa na atakuonekania. Kwa hivyo omba ili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, natubu dhambi na makosa, na ninaomba Mungu nisamee makosa yote niliyokukosea kwa kujua na kutokujua. Mungu wangu, leo hii ninakataa shetani na mambo yake yote, na ninakukubali wewe Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, mwenye uzima, ukanisaidie. Ingia katika nafsi yangu, ingia katika maisha yangu, karibu ndani ya moyo wangu, usimame na mimi. Yesu wa mbinguni, Baba yangu, futa jina langu kutoka kitabu cha mauti, Cha dhambi, ukaniandike katika kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo nimeokoka na kuamini. Mungu, nishike mkono. Amen. Amen. Patia sadaka ya makofi. Asante sana, mnaweza mkarudi. Kuna wengine ambaye watu 16, watu 16, watu 16 na ni wamama wamependana wanawake, inaitwa lesbian, wanawake kwa wanawake. Usiogope, mbinguni ni mbali sana, na mbinguni kutaingia wale ambao wana wasafi na watakatifu, wale ambao kweli wameamua kwa kuona Yesu. Kwa hivyo simama mahali ulipo, usikuje mbele, simama mahali ulipo, wingu la Mungu litakuangukia tukiwa mahali hapa, na Mungu atakusaidia. Wewe unapenda, uko na hii kitu ya kupenda mama kwa mama, unapenda mama kwa mama, mama kwa mama, unapenda mama kwa mama. Namaanisha wanawake wawili wanapendana. Wewe unaitwa Grace na hii unaita msee yako nayo inaitwa Jacqueline. Kwa hivyo Grace ni mama, Jacqueline ni mwanaume. Hii kitu ilitoka wapi basi? Sasa simama pale ulipo, simama mahali ulipo. Nao pia asante sana, asante sana kwa kusimama. Mungu akubariki. Usikuja mbele, Mungu akubariki unaposimama. Na unapoendelea na kusimama pia kuna hii kitu masturbation kwa wanaume na wanawake. Watu 10 msimame. Masturbation inajiita hivyo kwa Kiingereza ama ninakosea Kiingereza? Hii language ilikuja na Wazungu Uingereza. Sasa masturbation, yes, simama, simama. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Heri kutibu, heri kuzuia kuliko kutibu, ama namna gani? Asanteni sana. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimekuja mbele zako kwa ajili ya wapendwa. Wengine wameoana wamama kwa wamama, wengine ni wanaume kwa wanaume, na pia kuna hao wanafanya masturbation, wanajimalizia haja zao, na hii kitu imetokana na shetani, anawadanganya. Mungu wangu, ninaomba wingu lako lishuke kutoka juu mbinguni. Catch fire katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, shika huyu, kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, pona na ukombolewe katika jina la Yesu Kristo, na neema ya Mungu ikaanguke kwenu katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa na ninawasamehe dhambi na makosa hii mliofanya, na kuanzia leo miili yenu imetenganishwa na giza na maisha yenu imetenganishwa na giza katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Amen. Unaweza chukua wapeleke pande ile ingine, alafu wapeleke pande ile ingine na ushers, kazi mzuri sawa. Mungu awabariki na Mungu awaonekanie. Wale tuko online, barikiweni sana. Kanisa linaitwa Christian Foundation Fellowship Church Bahati, na tuko pale Pipeline na Bahati. Mungu awabariki sana na Mungu awaonekanie. Tunapenda Bwana na karibuni sana tuabudu pamoja na ninyi, na Mungu awasaidie. Ukitaka contact zetu utapata pale katika page yetu ya kanisa, Christian Foundation Fellowship Bahati. Hapo ndipo utaweza kupata namba zetu na direction za kanisani. Mungu akubariki. Chochote kinachokusumbua leo, Mungu akusamee na Mungu akuondolee katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako, pokea maisha mazuri, pokea aga yako mzuri, pokea kila kitu unachokitaka kuanzia sasa. Mungu akubariki na Mungu akuonekanie. As from today, hakuna kitu kitakachokuzuia kuanzia sasa. Mungu akubariki. Anointing ya Bwana iwe juu yako. Shalom, shalom.